Katika zama hizi za kidijitali, mtandao wa Wi-Fi umekuwa msaada mkubwa kwa wasafiri, wanafunzi na hata wafanyakazi. Mara nyingi utakutana na free Wi-Fi kwenye viwanja vya ndege, migahawa, hoteli au kumbi za mikutano. Hata hivyo, nyuma ya urahisi huu kuna hatari kubwa ya usalama wa taarifa binafsi na za kifedha. Huenda ukawa unajiuliza swali, ni kwa namna gani ni hatari? Mwisho wa video hii utatambua ni kwa namna gani free Wi-Fi isiyoaminika ni hatari kwa kifaa chako na njia sahihi za kufuata ili kuwa salama unapotumia public Wi-Fi. Jina langu naitwa Manyama. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la MC_Manyama. Tuanzie hapa, man in the middle. Mdukuzi anaweza kujiweka katikati ya kifaa chako na Wi-Fi unayotumia, hivyo kuwa na uwezo wa kuona kile unachokifanya kwenye kifaa chako. Mfano, ukiingia kwenye email yako au akaunti yako ya benki, mdukuzi au haka ana uwezo wa kuona password yako na taarifa zako nyingine. Njia nyingine ni Wi-Fi bandia. Tuanze na mfano. Utakuta Wi-Fi ina jina la airport_free_wifi badala ya airport Wi-Fi. Kwa kutokuwa makini, unaweza kujikuta umeingia kwenye mtego huu. Baada ya hapo, Wi-Fi hii bandia itakuomba kujiunga, yani sign in. Utaingiza taarifa zako nazo zitaenda moja kwa moja kwa haka. Namba 3, kusambazwa kwa malware. Wi-Fi inaweza kutumika kuingiza virus au spyware kwenye kifaa chako. Unapozungumzia Wi-Fi ina maana ni aina ya internet, na internet ni muunganiko wa kompyuta zaidi ya moja. Hivyo haka ana uwezo wa kutumia Wi-Fi kutuma virus yenye uwezo wa kukusanya taarifa zako. Yaani, kila utakachokuwa unakifanya kwenye kifaa chako kitaonekana moja kwa moja kwa haka. Ngoja, kuna kitu kinaitwa phishing. Sio uvuvi, ila ina maana sawa na uvuvi. Unajua kuna baadhi ya wavuvi hutumia chambo kuvua samaki. Vivyo hivyo kwa hackers. Unapojiunga na Wi-Fi, wanaweza kukutumia link ambayo inaonekana kama imetoka kwenye taasisi unayoifahamu. Mfano, Wizara ya Elimu, Facebook, Gmail au taasisi nyingine yoyote ile. Na unapoibonyeza itakupeleka sehemu nyingine tofauti usipotarajia. Hapo utakuwa umenasa kwenye chambo, yani utakuwa samaki. Yafuatayo ni madhara yanayotokana na matumizi ya Wi-Fi isiyoaminika. Kupoteza faragha. Barua pepe, yani email, picha binafsi na mazungumzo yako yanaweza kuvuja. Tumesikia malalamiko mengi kuhusiana na watu kusema sio wao waliotuma picha zao, ila wamezikuta ziko mtandaoni. Huenda ni sababu ya Wi-Fi. Udanganyifu wa kitambulisho. Hackers wanaweza kutumia taarifa zako kufungua akaunti mpya au kufanya uhalifu kwa jina lako. Kushambuliwa kisaikolojia. Kupoteza taarifa binafsi au pesa kunaleta msongo wa mawazo na hofu kwa mtumiaji. Zifuatazo ni baadhi ya njia za kujilinda. Tumia VPN, Virtual Private Network. Tunapozungumzia VPN, zipo za aina nyingi, lakini VPN inayozungumzia hapa ni special kwa ajili ya kuficha data peke yake na sio kubypass mtandao. VPN hizi zinapatikana kirahisi kwa kutumia Play Store au App Store. Hakiki jina la mtandao. Kabla ya kujiunga na Wi-Fi, hakikisha umeulizia kwa wahudumu au wafanyakazi jina sahihi la mtandao unaotaka kujiunganisha. Epuka shughuli nyeti unapokuwa umejiunganisha na Wi-Fi, kama malipo au kuingia kwenye akaunti yako ya benki kwa kutumia public Wi-Fi. Zima auto connect. Ili kifaa chako kisijiunganishe na Wi-Fi bila ruhusa yako, hakikisha umezima mfumo wa kuunganisha moja kwa moja, yani auto connect. Tumia data za simu. Endapo unahitaji kufanya kazi nyeti, kuliko kuamini Wi-Fi ya bure, ni bora kutumia data zako. Mtumiaji makini anatakiwa kuchukua hatua za kujilinda kabla ya kuunganisha. Urahisi wa kuunganishwa hauna thamani kubwa kulinganisha na hatari za kupoteza taarifa zako binafsi. Kwa makala nyingine nyingi za teknolojia, usiache kuifuatilia nPoint kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la nPoint TZ.